Mapenzi yamenisababisha mpaka nasahau shamba. Naacha shamba linanawiri la mkulima. Nadili na mapenzi. Na mapenzi nayo yananifelisha. Nahangaika nitetee penzi, ila kote nafeli. Imesababisha mpaka mkulima shamba lake limenawiri. Mtu ambaye nilikuwa nategemea kuishi naye ananikataa. Natetea penzi lakini nafeli. Hawamu hii sitaki kufeli tena.
Pole shoga yangu. Naye umezidi uombea uache. Yaani wewe baba unasumbua mimi tu kwa watu. Tumeshafika. Mamjumbe. Shoga yangu. Hivi kweli ipo mamjumbe ndani huko? Ukatoka. Sio kama jana. Mara jana tumekuwa tumemkosa hayupo. Leo tena kweli utamkuta shoga yangu. Eh? Subiri tu jibu la pili. Usikie. Asipoitika tunaondoka zetu. Mamjumbe!
Bei wanangu, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Shikamoo mama.
Marhaba za nyumbani.
Salama.
Karibuni.
Shida.
Shida gani wanangu?
Shida yetu mama sio ndogo, yaani kubwa, imetufika hapa, imetukabili hapa sisi. Na ndio maana tumefanya safari zetu kuja hadi hapa kwako tusaidie. Yaani hapa tu mama tumevuruga, nimechanganyikiwa.
Basi tuendeni tukakaeni pale tukaongea.
Haya, twende.
Karibuni huko. Karibuni wanangu.
Asante mama.
Za nyumbani.
Wala sio kweli.
Kwa shida?
Mama, jana nilikuja hapa kwako tukakukosa, tukamwita turudi, ili tuje siku nyingine sasa ambapo ndio leo mama. Sisi tuna shida.
Shida gani?
Mama, mwana mwenzangu hapa aongee.
Aongee?
Ndio.
Shida?
Mama, huko na usalama kwanza tunavyoongea mimi na wewe.
Mwanangu hapa kuna usalama. Jiachie mwanangu hapa mimi kama mama mjumbe, hakuna shida yoyote. Kuwa huru.
Kama nilivyokuambia. Mwenzetu bubu haongei.
Bubu aongee.
Ndio.
Shida?
Alifanya tukio hili mama. Nonje.
He, Nonje.
Nonje, wewe unamjua yeye. Taratibu sasa kusikia tu.
He, imekuwaje?
Mjumbe. Mama, sasa nishakwambia tatizo la jiwe lile ndio chanzo yote paka ndio kumfanyia hivi. Mimi mwenyewe hapa naogopa natetemeka, sasa kanikuta makubwa kama naogopa rafiki yangu.
Ndio amekuwa hayo.
Na amekuwa hayo, kwa mimi naogopa mama yangu, naogopa natetemeka. Na bado nimekuja kwako ili tusaidie.
Sasa shida hiyo nendeni kwa mama mchungaji.
Mchungaji?
Eh. Mama mchungaji anaweza akamsaidieni tatizo lenu.
Wewe hata kama kuongea uwezi. Si ishara unaweza kusema, yaani ishara unaweza kuongea. Mama mjumbe akasema tuende kwa mama mchungaji. Vipi tuende? Sawa. Basi tuende mama.
Haya wanangu. Haya wanangu.
Kuwa na siku njema.
Haya.
Tuondoke. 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 Haya mama. Kuwa na siku njema.
Haya wanangu. Karibuni.
Haya.
Karibu.
Mama mjumbe.
Karibu, karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Kwema eh?
Kwema. Karibu mwanangu.
Bibi sikujua huyo.
Ndio mie.
Ah, ndo wewe huna baya.
Sina baya.
Ukifa uozi ulogwi.
Sana. Mimi siwe, haiwezekani. Mimi mama mjumbe.
Ah. Yaani acha tu, mimi nimekaribia na nimekuja hapa kwa sababu nina muda mrefu sana na kukosa.
Ndio.
Takriban mara mbili nzima nakuja hapa sikukuti.
Ndio.
Nikasema hapana. Huyu nitampata wapi? Ngoja nipambane nitampata tu huyu.
Hai, nilikuwa sipo.
Unajua mambo yetu ya uchaguzi.
Ah.
Nilitoka.
Masuala ya uchaguzi hapa. Uachi.
Siachi we.
Ah, tuache hayo.
Siachi.
Ila tuende mbele turudi nyuma. Sikujua alikuwa mtu. Sikujua alikuwa mtu kweli kweli katika kijiji chetu mpaka hivi leo angekuwepo. Basi na imani nafasi ya serikali pia angepata kutokana na nafasi yake na wadhifa wake na nyadhifa zake.
Ndiyo.
Alikuwa mtu tena mtu na nusu kama wewe.
Ni kweli.
Lakini kifo chake ndo kinanitatanisha. Sikujua huyu kafa kafa vipi? Kafa kafaje na uzuri wake vile? Eh? Wanaacha kufa watu. Wanakufa, anakufa yeye mtu ambaye anategemewa. Ila nikasema hapa kuna lakini, hapa toka kuna ushirikina umeshirikishwa. Ili kolabo hiyo.
Ndugu yangu ndio hivyo, nipo hapa mwanangu. Kaniacha tena sikujua, sinaye tena. Na wewe tena sikuoni.
Nipo japo unioni nipo sana. Napambana na maisha yangu. Sasa mjumbe, mimi nimekuja. Tuache yote. 9, 10, 11 na mwenzie moja. Umeelewa?
Nakuelewa.
Uji wangu mimi hapa sio mzuri. Uji wangu mimi wa shari. Uji wangu umekuja na mwao. Umekuja na uchimbi, uhekeheke. Kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa sababu hizo, sababu kuu hizo mbili tu.
Mbili. Mbili.
Ya kwanza juu ya kumtafuta mjomba wangu. Nimesikia mjomba kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa nashindwa kuelewa. Mjomba huyu kapoteaje poteaje katika kijiji chetu? Na kijiji kama unavyokiona sio kupotea mtu, wanaweza kupotea watu wenye meno 32 apotee mjomba. Swala la pili, katika shamba la dadangu ile na pale bondeni. Lile shamba mimi linaniuma roho. Sasa kaja mjomba, kama mjomba nimekuja kusimamia amali za dadangu. Shamba la dadangu liko hapa chini ile.
Ndio nalijua.
Unalijua lile? Lile shamba lina muda sana. Yule mimi dadangu tumezaliwa toka nitoke. Atoke yeye nipate mie. Yeye akienda vibaya, mimi naumia.
Ni kweli.
Huko alipo anavyoona amali zake zinakwenda kwenda ovyo. Huwezi jua ananung'unika vipi. Na dadangu anapenda mwao.
Ni kweli.
Kakodisha pale. Mazao yake yamestawi vibaya mno. Lakini sijui pesa hizo anapenda penda vipi na Kobelo.
Kwa sababu Kobelo yule mtu kamleta kwangu mimi. Akasema mjumbe huyu nani katoka huko kaja anakodisha nini? Nataka kukodisha shamba. Mimi nikamwandikisha, wakaondoka. Sasa sijui malipo.
Maana ananiambia baada wakati ukifika ta nini? Mimi toka nifike huku bado sielewi mambo yangu yako sawa. Kwa nasubiria ile hela itoke. Ili kama kuwezekana akiwa msumbufu nimtoe, akiwa yuko vizuri tuje kwako pia tuandikishiane mjumbe. Kana serikali yako mambo yakasema nyinyi sisi wananchi wenu lazima tushirikiane, si ndio?
Haina shida. Ni kweli.
La kwangu la kwangu la kwako la kwangu mjumbe.
Ndio. Ni kweli.
Wewe ukinipenda mimi nikakupenda, ukinitinda mimi nikakutii.
Tunapendana. Hivyo hivyo.
Mjumbe fanya hivyo.
Haya, haya.
Sawa. Sitaki maona angushe.
Ni kweli.
Mfuatilie mjomba wangu.
Tunafuatilia.
Haya sawa.
Haya, tuko pamoja.
Mjumbe usizingue bwana.
Hamna shida.
Haya. Haya sawa.
Haya.
Mjomba huyo.
Hapa hizi taarifa nilizopata hizi, ngoja nikamtafute mwanangu Zinja.
Mzumeni. Mzumeni. Leo una matatizo ya kusikia ama?
Hamna, nilikuwa narekebisha jembe langu hapa. Nilikuwa nimetoka zangu shamba limeharibika na vile.
Poa, niambie.
Afadhali nimekuona dadangu. Nilikuwa na taarifa nataka nikupe. Unakumbuka ile siku tulikuwa tunazungumza kuna mdada alipita hapo hajatusalimia.
Nakumbuka.
Sasa yule ana rafiki yake anaitwa Zawadi.
Oh, Zawadi bila namjua.
Sasa unamfuata eh?
Amefanya nini?
Sasa yule Zawadi yule nimekutana naye kabla hata kufika hapa. Nilipokutana naye, kila ninavyojitahidi kuzungumza naye hanijibu chochote. Yaani misili ya mtu ambaye amekuwa bubu. Na kila anapojitahidi kutoa sauti sisikii chochote. Sasa sijajua kimemkuta kitu gani.
Mzumeni, Zawadi vile ukuta alikuwa hajifili kuongea na wewe. Na mtu vile asipotaka kuongea na wewe si kwamba amekuwa bubu. Zawadi mbona vile huwa anaongea, na nilishawahi kukutana naye vile akanielezea matatizo yake baadhi, anaongea yule, labda alikuwa hataki vile kuongea na wewe.
Sasa hivyo hivi, siku ya kwanza mimi nimekutana naye kabla ya leo, alikuwa amebeba jiwe, na kila siku ambayo nakutana nazo lazima anijibu chochote kile ninachomwambia. Nikimwambia bwana hivi tunaongea vizuri, kwa nini leo asinijibu? Na kingine sio kama hataki kunijibu, anatoa maneno lakini mimi siyasikii. Yaani anajitahidi kuongea nijibu, lakini mimi simsikii chochote. Mwanga huyo sijajua ni kitu gani kilimkuta mpaka amekuwa vile.
Ila nikwambie kitu vile Mzumeni, hiki kijiji vile wanaandamwa na uchawi. Hata huyo inawezekana tayari vile wachawi wamemwandama, aidha ni usiku ama mchana, maana mchawi huwa yuko kazini vile muda wote. Alafu kitu kingine, hiki kijiji vile wangekubali kumfanya Mungu ndo mtetezi wao, maana neno la Mungu linasema jiosheni, jitakaseni mpate kuvaa mwili wa Kristo. Hivyo wangevaa mwili wa Kristo, wangetumwa malaika wa heri awalinde na waokoe na kila aina ya uchafu. Hivyo hiki kijiji wangekubali tu, ila ni wagumu, yaani wanatawaliwa na nguvu za giza, alafu hawataki ku.
Kama kuna uwezekano wa kumsaidia, msaidie.
Hamna shida, vile nitamtafuta then nitaomba naye na imani atafunguliwa. Hapa naendelea kumtafuta Gilbert yule mtumishi kama kawaida yake, vile tena simuoni.
Wewe dada yangu leo unataka kuniambia mtumishi wako kapotea tena?
Ai, kama kawaida yake.
Ila sawa, mtafute yule dada msaidie.
Ananichanganya akili.
Da. Sema dada anapambana sana. Kwani kijiji changu sawa.
Mama mjomba kasema tuende kwa mchungaji. Sasa sijui mama mchungaji tutakuta ili tatizo letu liishe. Maana shoga yangu mimi nilikuwa peke yangu nimechoka kuwa naongea peke yangu kama sijui nini, mtu kunaongea na binadamu. Sio shoga.
Sasa nishamaliza hapa, lazima nimtafute mkulima, nimfate, niende nikamtege huko mbele. Haiwezekani, yaani vitu vidogo vinisumbue kichwa changu kabisa kwenye hiki kijiji, haitowezekana. Lazima nimtafute mkulima kokote alipo.
Yule si Zawadi yule. Na ndo nilikuwa namtafuta ili nimuombee afunguliwe. Kaniona vile ananikimbia. Ndio maana anasema vile hiki kijiji wanapenda sana uchawi. Sasa anakimbia, badala aje nimpe wokovu, shauri yake. Mimi nilikuwa namtafuta hata yeye mwenyewe. Shauri yake aendelee kunikimbia.
Yaani dunia sasa hivi naiona nyeusi kweli.
Bwana Zinja.
Kipe kipengele.
Vipi za huko nyuma? Miaka iliyopita.
Salama.
Salama tu. Ndugu yangu.
Niambie ndugu.
Mmekuwa wakulungwa, mmekuwa wazawa, mmekuwa namna gani vipi mpaka hivyo? Siri yenu, mjasiri acha siri yake bwana.
Kabisa. Na wewe ulipotelea wapi?
Mimi nipo, maisha tu yalinipiga, nikaona si changu, ngoja kaangalia upepo mjini. Kwa nimeenda mjini nimerudi. Sasa mimi nimekuja ndugu yangu. Nimekuja tena nimerudi rasmi huko.
Sawa sawa.
Lakini toka nilipokuja huku ndugu yangu, sijaona maendeleo na najiuliza wakati wewe ni mzawa. Vipi pale kwako umekongomekwa? Yaani mstimu kwa ajili ya umeme.
Umewekwa huku?
Huku umeme hamna, lakini maneno yako unaleta kiuni sana. Yaani tangia umeenda mjini umerudi una maneno ya kiuni sana.
Hamna bwana, hamna. Hayo ni maneno ya kawaida. Sawa? Yaani ni maneno ya kawaida ndugu yangu bwana Zinja, kwa sababu sasa hivi kila unapoenda kwenye kijiji lazima kuwe na umeme. Sasa nimerudi huku mimi toka nilivyoondoka mpaka kurudi sasa hivi sioni maendeleo yote. Ndio maana akasema ngoja nimuulize bwana ndugu yangu. Wewe ndugu yangu na wewe ndo kontawa na wewe ndo mzawa huku, Kingunge ngomani mwiru, hakuna asiyekukosa kujua. Na nyinyi ndo mna kauli zenu huku.
Kabisa.
Ukiacha sisi ambao tumechoropoka kidogo kwenda nje ya mji. Lakini pia inabidi ufuatilie swala la umeme ili kwako kongomekwe mstimu. Afu kingine pia mfuatilie masuala ya nua. Ikibidi ndugu yangu ujifunze kulipa nua kama utaweza. Sawa.
Eh?
Ujue namna ya kulipa nua, uweze kulipa nua.
Sasa leo mkulima lazima ni mnasi. Naona huyo anakuja. Ngoja sasa nimfanyie action. Atafurahi na mchezo wangu.
Vipi? Kwa ajili ya masuala ya maji maji haya. Maji ya visima sasa hivi hayana maana. Unajua?
Ni kweli.
Sasa ndugu yangu, ujio wangu mimi ulikuwa wa heri na washari, zohari, niku nyingi. Bwana mimi hapa nimekuja kwa masuala mawili. Nimerudi hapa kwa masuala mawili tu. Yaani nimerudi hapa kama ni mbunge basi nimekuja kuleta maendeleo kwenye kijiji changu.
Sawa sawa.
Swala la kwanza nimekuja kusimamia amali au mali za dada yangu. Kwa maana sasa hivi wasimamizi hakuna.
Ni kweli. Vizuri sana.
Umeelewa?
Nakupongeza kwa hiyo.
Asante sana. Nashindwa kujua yule alikopo pale anapata pata vipi maokoto, nashindwa kujua mali zake pia zinakwenda vipi. Yaani sielewi, mambo yako vurugu na vurugu, yamevurugwa vurugwa hapa kati mpaka sielewi. Nikasema ngoja nirudi niangalie kama kutakuwa na uwezekano mwenyewe nishikilie vitu vyote nivisimamie mwenyewe mbadala wa dada yangu marehemu.
Sawa sawa.
Hilo swala la kwanza. Na swala la pili hapa linanumiza kichwa. Na skuti kweli. Ndonga naumia. Namwazia sana mjomba wangu. Mjomba wangu amepotea katika mazingira ambayo sielewi mpaka hivi sasa. Sasa nikasema kwa kuwa wewe ni mzee mwenzangu, mtawala mwenzangu, mzaa mwenzangu, toka kipindi hiko na makopo ni matipwitipwili, mimi ndo baba wa mama, na sida kombolela leta babao. Michezo kibao tumefanya sisi kwenye migomba migomba huko. Kipindi kile huko mama, mimi baba. Akasema sio kweli. Ngoja nimfuate ndugu yangu niongee naye vizuri kwa kina. Najua nitakachomuuliza atakuwa anajua upotevu wa mdogo wangu, mjomba wangu kapotea potea vipi katika kijiji. Shida ni nini?
Vipi?
Nimejichoma na kitu hapa.
Vipi?
Mwiba. Mwiba umechoma. Nimejichoma na mwiba.
Kumbe mwiba, yaani umenishtua nikajua nyoka ngoja nikutoe. Hapo vipi? Bado? Pole.
Asante.
Hapo vipi?
Sawa, lakini bado mguu unaniuma.
Pole pole.
Asante.
Pole.
Asante.
Lakini mbona ile siku nilikusubiri sijakuona?
Sasa kipe kipengele. Nikwambie kitu kimoja. Mjomba wako ni mtu mmoja ambaye hajielewi. Yaani mjomba wako nilishawahi kukaa naye nikamshauri, sawa, juu ya mambo yake ambayo anayafanya katika kijiji hiki, lakini hajataka kunielewa. Mjomba wako wewe tangia umeondoka mpaka sasa hivi ni mlevi. Ni mtu wa unywanywa. Yeye akiamka ubanda, akirudi kwake, muda mwingine analala huko huko ubanda, harudi mpaka hata nyumbani, siku mbili siku tatu, ila anakutana naye. Lakini hata mimi pia nilimisi michezo yake ambayo alikuwa ananichezea.
We.
Alikuwa anakuja ananichezea udoni, nimemisi ile michezo alawa kibao, lakini sasa hivi siipati kwa sababu sionana naye. Lakini ndugu yako wewe au mjomba wako wewe sasa hivi amekuwa mtu wa ubanda. Nikushauri tu kitu kimoja, ubanda labda atakuwa amepata umama wa ubanda anamlea. Maana yake mjomba wako wewe na mambo ya Anayapenda sana.
Alawa kibao. Mbona viroja hivi? Mimi mjomba wangu namjua. Mjomba wangu bwana mambo yake mengi. Mjomba wangu mchimbi, mjomba wangu mwehekeheke, na nilijua tu katika watoto wamemsumbua marehemu dada yule wa kwanza, ile dunduka, akili zake haziko sawa, si umeelewa? Alafu kingine nashindwa kumuelewa. Kwa ina maana yeye ni mtu wa unywanywa.
Na sio unywaji mpaka uswesu.
Siku ile nilishinda kutokea, si unajua na kazi zangu za shamba. Mambo yaliingiliana. Naomba unisamehe.
Sawa, tuachane na hilo kwanza. Ngoja nikusindikize nyumbani. Alafu tutaongea siku nyingine.
Sawa.
Bye. Pole.
Asante.
Taratibu. Nenda kupeleka.
Usweswe. Sasa amekutiaje mashaka? Ndio hapo napojiuliza, lakini huo anakutiaje mashaka wewe wakati akikuonaga anakuchezea udodi na mazingira yanakwenda sawa, lakini yote sawa. Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kumtafuta mjomba wangu, iwe isiwe lazima nimpate. Na kama nikapata bibi la ubanda, mjomba mimi mbona nimeshamwelekezaga sana. Mjomba achege mambo hayo, hakutaka kunielewa. Kingine kinachomponza mjomba wangu tamaa. Miaka hiyo nilikopo huku kipindi mdogo mdogo, mjomba alikuwa na tamaa. Umeelewa? Alikuwa na tamaa, kwanza alikuwa anapenda sifa kama kabila lake. Alafu pili tamaa ndio iliyomponza mjomba, akashindwa kufanya kazi kwangu mimi. Nilimuita tu kafanya kazi mjomba, saidia fundi na kulipa shilingi 5,000. Mjomba akasema mimi bwana siwezi. Ana kinaya mjomba yule. Kanitoroka mimi kaenda kufanya kazi ya ndefu. Alafu sasa mwisho wa siku kaenda kufanya kazi katapeliwa, sio kwa sababu miongo, anapiga simu mjomba kwanza kwa nimekwama, mjomba kwanza kusielewi, ndio kaingia kwenye unyonyo, sasa hivi anapenda pombe, sijui kapotelea wapi maskini ya Mungu jamani, mjomba huyu. Sawa, mimi nimekuelewa bwana Zinja. Alafu kingine
Ndio.
mimi nimekuja toka nimekuja hapa, wewe mtu wa tatu kuonana na wewe. Kuna kitu kimoja kinachanganya sana.
Kitu gani hiko?
Mimi mzee wa nyikwinyikwi. Yaani nyikwinyikwi napenda kweli. Silali nyikwinyikwi, nyikwi. Nyikwinyikwi bwana maswala. Wachumba. Kwa hiyo wewe hujanitazamia tazamia ukaona wachumba huyo watatu, wewe ndugu yangu nitakulinda.
Kipe. Hivyo vitu nilishachaga. Sio vitu vyangu tena.
Sio mambo yako. Zinja. Huyu vipi huyu? Yaani kumuelezea masuala namna gani vipi nyikwinyikwi ndio ugonjwa wetu si wa wanaume huku. Yeye anakuambia ashaachaga. Wewe umeacha mtoto mdogo kabisa, hata kuzeeka hujazeeka, hata ububu wa shingo huja kutoka, umeacha nini wewe? Akati tutakiwa vitu vingine uvifanye. Alafu mbona kama ana kipira? Wewe Zinja! Kipira? Mdomo koma. Bah! Ngoja niende ubanda akatafute mchumba tu, wachumba wapo. Na nitawakanyaga kweli mwaka huu. Siondoki mpaka nihakikisha nimetia mimba kijiji chote.
Vipi mwanangu kayo?
Ah, fresh ni aje?
Fresh mambo mengine?
Kama kawaida.
Ah, mwanangu kwa kutafuta kweli mwanangu.
Au sio?
Eh.
Ah, mimi nipo.
Ah, kweli.
Eh.
Ah, mwanangu. Unamjua kuna demu mmoja tu Zawadi?
Zawadi.
Eh, unamjua?
Zawadi namjua.
Sasa yule demu mwanangu juzi kati tunavyopita pale, tumepita bi mkubwa.
Eh.
Tunamuongelesha kwa bubu. Afu bi mkubwa sasa anamuelewa kichizi, afu mimi simuelewi. Umeona?
Kivipi?
Yaani hata kama nimuoe, afu mimi ukiangalia mimi simkubali hata kidogo mwanangu.
Kivipi?
Mimi simuelewi, kuna demu mimi namuelewa. Ushanielewa? Mimi kuna demu namuelewa anaitwa Nonje.
Yaani hapo ni mkubwa wako anazingua.
Na ndio maana nimekutafuta mwanangu mimi nikuelezee, bi mkubwa wangu anazingua kweli. Yaani force nimuoe Zawadi, afu Zawadi yenyewe kawa bubu. Yaani mimi nimuoe bubu.
Ububu kaupata lini?
Sema nini mwanangu, kwambie kitu.
Eh.
Mimi kuna demu mwanangu bali sana.
Nonje sijamjua.
Ah, kuna demu mmoja anaitwa Nonje mwanangu. Yaani mimi namuelewa sana mwanangu. Na demu nampenda. Unajua maana kumpenda? Namuelewa sana Nonje mwanangu. Sasa sijajua leo tunafanyaje.
Nonje usuke. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya hapo mapema.
Habari.
Vipi?
Mwanangu Nonje ni ndio huyu?
Nonje ndio huyu?
Eh, afu simuelewi ujue mkulima mtari mwangu. Ah, Nonje ndio hapo sasa.
Upe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Mkulima jua inazama tunazidi kuchelewa.
Kwewe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi.